العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tunaendelea na sehemu yetu ya tatu katika somo letu hili linalozungumzia fikra za kukufurisha na athari yake mbaya kwenye umma wa Kiislamu, fikru takfiri wa atharuhu as-salbiyu fi al-ummati al-islamiyya. Kama tulivyotangulia kutoa maelezo katika darasa zilizopita kuhusiana na maudhui hii, ni kwamba inahesabika jambo hili la watu kujitwisha nafasi ya ukadhi na umufti wa kutoa fatwa za kuwakufurisha watu bila ya dalili na kuzipalilia fikra hizi na kuzieneza au kuzitawanya fikra hizi na kuwaunga mkono wenye fikra hizi ni moja katika aina za ugaidi wa kifikra, ni moja katika aina za ugaidi wa kifikra, ugaidi ambao ni mbaya kuliko ugaidi wa kihisia. Na ndio maana kama utasoma vitabu vya firaq, vitabu vinavyohusiana firaq, yani vinavyozungumzia makundi, an-nihalu wal-milalu na vinginevyo, vitabu vya aina hiyo katika makundi ya kale yanayotajwa ni kundi la Khawarij. Katika makundi ya makhawariji, wanawachuoni wakawagawa makhawariji katika sehemu mbili kuu. Ikawa kuna khawariji wanaoitwa Alqaadiyya, khawariji ambao wao hawabebi silaha kuwapiga watu, lakini kazi yao kuchochea. Pengine wamekaa majumbani mwao au misikitini au mabarazani au kwenye madarasa yao, wanawachochea watu na kuwapandikiza watu chuki, ima dhidi ya watawala au chuki dhidi ya Waislamu wenzao, wawatazame kwa jicho la dharau na jicho la kuwakufurisha. Maana hakuna dharau kubwa kama kumkufurisha Muislamu bila ya hatia, bali kumkufurisha Muislamu ni zaidi kuliko kumuua, au ikawa ni jambo baya kama vile kumuua, kama vile kuimwaga damu yake. Sasa Qaadia katika makhawariji hawa ni shar, ni ovu zaidi kuliko wale wanaobeba silaha, wanaitwa Qaadia. Wewe ukisoma kwenye vitabu vya firaq utapata habari za hao Alqaadia. Tasubiri kidogo au narudi nyuma tena kidogo. Fikra ya takfiri au fikra za kuwakufurisha Waislamu bila ya hatia ni moja katika aina za ugaidi wa kifikra, na jambo hili ni baya na Ushahidi wa ubaya wake ni pale walipotoa hukumu wanawachuoni wa Kiislamu walipokuwa wakizungumzia firaq, makundi, wakawataja makhawariji wale wenye kuchochea fikra hizo na kuzipandikiza wanaoitwa Alqaadiyya, kwamba wao ndio sharrul khawarij, ni waovu zaidi kuliko wengine. Na kupambana na jambo hili, kupambana na ugaidi wa kifikra ni kugumu zaidi kuliko kupambana na ugaidi wa kihisia, kwa sababu jambo hili linakuwa tayari liko ndani ya itikadi ya mtu. Mtu anafanya kwamba dinan, anaweza akatoa mali yake yote, akawa yuko tayari kufa, yuko tayari kwa lolote, kwa sababu ndivyo alivyoambiwa kwamba hii ni dini, na anafanya hivyo kwamba ni dini na ni itikadi sahihi na atalipwa pepo. Jambo hili si rahisi kuliondoa kwa maguvu, si rahisi kuliondosha jambo hili kwa kutumia nguvu. Jambo hili linaondolewa kwa hujja, kwa dalili na hoja. Jambo hili linaondolewa kwa taalimu, kwa kufundisha na kuelewesha. Na maal asaf ni kwamba wale ambao walitakiwa wafundishe hawakupata fursa hiyo. Nikisema hawakupata fursa hiyo ni kwamba tayari hawa makhawariji Qaadia na wafuasi wao washajenga mazingira ya kuukataa ujumbe wa wale wanaotakiwa wafundishe. Kwa hiyo kuna mchezo wa isqatul marji'iyya kama tutakavyoona katika maelezo yatakayokuja hapo mbeleni, kuiporomosha ile sehemu ambayo ndiyo inastahiki kurejewa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Na ni kwa maulama wao ndio wanatakiwa watoe matamko, ndio waseme, na si watu wa fikra tu, na si watu wa kawaida tu wakaamua kujichukulia dhamana ya kutoa matamko wakausemea Uislamu. Kuna watu maalumu ambao wamepewa nafasi na Uislamu, wao warejelewe katika matatizo au mambo yenye kuzuka katika jamii. Na inawezekana jamii ulionayo wewe au unayoishi, jamii hiyo hakuna mtu huyo katika mji huo, lakini apatikana kwenye mji mwingine, na hakuna sharti kwamba lazima kila mji kuwe na alim, sababu innamal ilmu bitaallumi, elimu ni kwa kusoma. Kama watu wa mji huo hawakusoma hawawezi kuwa na alim, na kama huwezi kuwa na alim basi utatosheka au utarudi kwa maulama. Haina maana kwamba katika mji huo kama hakuna mwana wa chuoni anayestahiki kusema basi wasiokuwa wana wa chuoni waseme. Hakuna utaratibu huo. Kwa hiyo hivi sasa imekuwa wasiokuwa watu wa elimu, watu wasiokuwa na historia za kutafuta elimu na kusoma elimu ya dini kwa kina na kwa undani, ndio wanaosema kuwasemea Waislamu, wakatoa matamko mbalimbali, na hapo hapo wakawa wanaporomosha ile marijia ya ahlul ilmi pale mahali ambapo watakiwa watu warejee, pale pakagongwa, pakaonekana hapafai. Wanawachuoni wakapewa majina ya vibaraka, wanawachuoni wakapewa majina ya uoga, kwamba wao waoga. Basi vijana wenye hamasa wakachukua mkondo ule, nafasi ile, wakajivisha mavazi au majoho ya wanawachuoni, wakasema kwa jina la Uislamu na Waislamu. Hii pia ni katika sehemu katika ugaidi wa kifikra. Kwa hiyo Qur'ani sisi inaturejesha turudi kwa sehemu maalum. Kwa hiyo kibaya zaidi ni kwamba wale waliotakiwa waseme wakawekewa pingamizi la kusema, na wengine wajua wanaweza kuyanukuu hayo ya wanawachuoni, yani hasa tulabu ilmi. Matulabu ilmi kazi yao wao sasa ni kuchukua yaliyotolewa na wanawachuoni, kwa kuwa wao ndio wanawaelewa wanawachuoni, na kuyaleta katika mujtamaa. Hawaleti yao mapya, wanayaleta yale yaliyosemwa na wanawavyoni, istimbatati zilizofanywa na wanawavyoni ahlul ijtihad, ambao wakikaa mbele wanaovyuoni wanawaelewa wasema nini, ambao wanaweza kutofautisha baina ya huyu kuwa ni alim min ulamai ahli sunna yastahiqu rujuu ilayhi, huyu ni mwanawachuoni katika wanawachuoni wa ahli sunna anastahiki kurejelewa, na huyu ni alim min ulamai su, na huyu ni mwanawachuoni katika wanawachuoni waovu, la yastahiqu rujuu ilayhi bali yajibu alhadharu minhu, na huyu ni mwanawachuoni mwovu hastahiki kurejelewa, bali ni wajibu kumtahadharisha. Sasa hawa tulabu ilmi nao pia wako katika wao waliowekewa mazingira hayo ya kutokubalika na hawa watu waovu alqaadiyya, bali wengine si kwamba hawajui, wajua, lakini waogopa, ikawa hawawezi kusema. Waona kwamba hawa watu shari yao kubwa sana, tukisema sisi tutadhurika. Kwa hiyo ugaidi wa kifikra ukachukua nafasi yake, wakasema wasiostahiki. Kwa jambo hili ni jambo baya sana, na athari yake inakuwa ni mbaya, kwa sababu madhara yanarudi kwa Waislamu. Kama watu walikuwa wanapiga hatua, labda wamefika hatua ya 10, 20 kwenda 100 huko, watarudi nyuma hatua 100 mpaka 200 kwa sababu ya shari ya qaadia. Kama washapiga hatua miaka 20 mbele, watakuja kurejeshwa nyuma miaka 100 na Khawariji al-Qaadiyya, kwa sababu kupitia Khawariji al-Qaadiyya ndipo makufari na wengineo wenye nia mbaya dhidi ya Uislamu na Uislamu wanatumia fursa hiyo kuuangamiza Uislamu. Sizungumzi kitu ambacho kiko mbali na upeo wa akili zenu. Ukikaa ukitafakari kidogo tu utaliona hili. Kwa hiyo wanatumika kama vile ala ya kuwaangamizia Waislamu. Siku moja niliwahi kutoa habari, hadithi aliyoitaja al-Imamu Ahmad, kitu kama hicho katika Al-Musnad. Inazungumzia kisa fulani. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Mina. Mtume bado sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ni wanyonge, wako Maka katika nchi kabla ya hijra, hijra haijatokea bado. Sasa wamekuja Ansari wa Madina katika munasaba wa haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana nao pale inda al-Jamra al-Aqaba al-Kubra Mina pale, ili wapange mipango na kula kiapo cha utiifu kwamba wao watamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam iwapo atahamia Madina. Anaanza kuingia na mikataba na watu wa Madina ili atoke Maka yeye na maswahaba zake wende Madina. Ibilisi jambo hili akalijua na akajua kwamba ndani yake lina maslahi na nusra kwa Waislamu. Alichokifanya Ibilisi akapiga ukelele, ya ahla aljabajib, kitu kama hicho, enyi watu wa Maka nyinyi, hawa jamaa wamekusanyika hapo wataka kuwaua, njooni. Msimu wa haji ukelele ukapigwa, watu wa Maka wakatoka na mafarasi yao na ngamia wao na silaha zao, wataka kuja kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia vile, akawaambia masahaba zake, ondokeni, kila mmoja aingie kwenye hema lake. Watu wote wakatawanyika, alijifunika shuka akajifunika shuka kulala. Makureishi wamekuja pale, wakuta watu wamelala usiku. Huyu alipiga ukelele huu wa uongo ni nani? Wakarudi zao. Lengo ilikuwa afanya vile akijua kwamba Waislamu ni madhaifu na Makureishi wa Maka wana nguvu, na lau wangekutwa Waislamu pale wangeangamizwa wote. Kwa hiyo Uislamu nao ungekufa, au alal aqal ile mipango ingevurugika. Sasa hali hii Alqaadiyya, makhawariji wa Alqaadiyya inafanana na Ibilisi. Wakishaona Waislamu wanakwenda vizuri, wakawa wanasomeshana dini, wanakimbilia kheri, wao katika hali ya amani pamoja na udhaifu waliokuwa nao, wao huleta pekepeke na chokochoko, wakiwaharakisha wasiokuwa Waislamu wawaangamize Waislamu. Haya yametokea katika miji mingi na hali hiyo inafahamika. Kusema kweli, fikra za takfiri ni fikra chafu sana, ni fikra mbaya zenye kuudhuru umma wa Kiislamu. Afana Allahu wa iyyakum. Sasa huo ni ugaidi wa kifikra. Takfiri ni ugaidi wa kifikra. Shi'tum am abaitum, mmetaka au hamkutaka, ndio hivyo. Kukufurisha Waislamu bila ya hatia na kuleta chokochoko katika umma kwa kupandikiza fikra hizo na kujifanya kutaka watu wahame, watu Waislamu hameni katika miji ya kikafiri na nyinyi mko humuhumu.
Na kutaka kuwatia watu katika mapambano, wapigane na nchi zao na uongozi wa nchi zao au serikali zao, wapambanishwe na majeshi, Waislamu madhaifu. Huu ni ugaidi wa kifikra ambao sasa ndio unaozalisha ugaidi wa kihisia. Nataka hili tulifahamu kwamba haya yote haya yanayojiri asili yake kwanza ni fikra. Zisipopigwa fikra zikasambaratishwa, basi hakuna kitakachorudi nyuma. Mtafunga watu wote, mtawamaliza, lakini fikra ingaliko. Akipata fursa mtu basi atatekeleza lile alilotaka, na ushahidi wa hilo ni yale yaliyojiri kwa Ikhwanul Muslimin. Kwa hiyo tumeona kwamba fikra hizi na ugaidi huu wa kifikra umejitokeza katika ulimwengu, hasa hasa kupitia Muslim Brotherhood, Al-Ikhwanul Muslimun, kupitia mirengo yao mitatu: mrengo wa Kibanna, mrengo wa Kikutub, mrengo wa Kisurur. Haya tumeyazungumza kwenye darasa ya jana. Sasa nataka nizungumzie leo, darasa ya leo, masala ya irhab, mafhumu yake ni nini irhab, yani ugaidi, na baadhi ya sura zake na sababu zinazopelekea katika hayo, na njia ya kuweza kupambana nalo jambo hili, na njia ya kuweza kupambana na jambo hili. Jambo hili au neno irhabu, kama tulivyotangulia kueleza katika darasa zilizopita, limearifishwa neno hili kwa maana tofauti au kwa maana mbalimbali. Kila wenye kuarifisha au kutoa maelezo watoa maelezo kwa mujibu ya utashi wao na mtazamo wao. Tumeona kwamba kuna watu wanafanya ghulu, wakauhisabu Uislamu wenyewe ni ugaidi, na hawa ni maadui wa Kiislamu. Sisi hatuwashughulikii, twaona kwamba wao vyovyote ilivyo ni kwamba lazima wauchukie na waupige vita Uislamu, kama anavyotuambia Allah tabaraka wa taala, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, katu hawatakuwa radhi na wewe Mayahudi wala Manasara mpaka ufuate mila yao. Kwa hiyo kwa msingi huu twajua wazi kwamba wao watakuwa wanauchukia Uislamu na lazima wataupa Uislamu jina la ugaidi huku, lakini ni msukumo wa kiimani yao ndio unaopelekea hilo. Wakaikebehi Qur'ani, wakamkebehi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kujaribu kuinusha hisia za Waislamu wanyonge na madhaifu, kuzikandamiza sheria za Kiislamu na kuzitweza na kuziona kwamba ni sheria zilizopitwa na wakati, sheria zisizotakiwa, hata kama zina maslahi na ulimwengu na walimwengu, hazitakubalika. Kwa hiyo huo ni mtazamo wao. Sisi hatujali sana na nafasi yake, na darasa zetu zinazoendelea tunazozitoa na mafunzo ya dini tunayotoa, yote haya yanasimama katika kupinga ghuluu hiyo inayofanywa na maadui wa Kiislamu, kwa sababu katika njia kubwa kabisa ya kuuhami Uislamu na kuutetea ni kuhakikisha Uislamu unatambulika kwa Waislamu wenyewe kwanza, na Uislamu unafanyiwa kazi, itikadi na ibada na akhlaq. Hii ni katika jihadi kubwa kabisa ya kuuhami Uislamu. Sasa hawa kupambana nao kwa aina hii katika wakati huu. Kadhalika tumeona kuna mrengo wenye kupinga kabisa hiyo irhabu kwamba hakuna kitu chaitwa ugaidi. Wanafanya hivyo kama tulivyoeleza kwa sababu za kutaka kuyahalalisha yale wanayoyafanya ya kigaidi, ya kimakosa, yawe si ya kimakosa, uwe ndio Uislamu. Wakapewa mingine jina la jihadi, na hali ya kuwa si jihadi wala si Uislamu. Sasa hatutotazama maelezo na taarifati za watu wenye mitazamo hiyo. Kwa hiyo kuna taarifu ya Mu'tamaru Rabi لعصبة الأمم المتحدة الذي عقد في باريس سنة 1931 من الميلاد. Kuna taarifu ambayo imeelezwa na jopo la katika mkutano wa nne uliokusanya jopo la Umam al-Muttahida, yani Umoja wa Mataifa, katika mkutano wake uliofanyika Paris mwaka 1931, wao walieleza ugaidi ni nini, lakini taarifu yao ni fupi sana, haikukusanya kile vile inavyotakiwa ule ugaidi wenyewe, kwa sababu imetoshelezeka kwenye kutaja tu baadhi ya matukio ya kiijram, matukio maovu ambayo wanayafanya magaidi. Imetaja baadhi hayo. Ukitaka maelezo haya rejea kwenye kitabu Al-Irhabu wa Ahkamuhu fi al-Fiqh al-Islami cha Ad-Doktor Abdullah ibn Mutlaq. Ameyataja mambo haya ukurasa wa 121 mpaka 128. Kadhalika kuna taarifu iliyotolewa Geneva, ambayo imetoka vile vile taarifu ya Umam al-Muttahida ambayo ilifanyika tarehe 16 mwezi wa 11 1937. Taarifu hii utaipata katika Al-Irhabu Dauli, kitabu hicho kimeeleza taarifu hiyo. Kadhalika taarifu hii nao vile vile ni pungufu, kwa sababu haikuelezea ule ugaidi hasa, imetaja baadhi ya matukio tu fulani. Imefanya ihala hapa, unaweza ukarejea sehemu hizo, kwa sababu lau kama nitazitaja zile taarifu ni ndefu, alafu inahitaji kukosolewa, na kitazama vipindi vyetu sisi katika somo hili ni vinne tu, na hiki ni cha tatu. Vipindi vinne tu na hiki ni cha tatu, kwa hiyo kimebaki kimoja mbele. Tusingeweza kufanya hivyo, kwa hiyo nikaona niziache nisizitaje. Haya, alafu kuna taarifu ya Mujamma al-Fiqh al-Islami ambayo ilifanyika semina yake ya 14 ilifanyika Doha, Qatar, katika daula ya Qatar, kutoka tarehe 8 mpaka tarehe 13 ya mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1423 min al-Hijra, yani mwaka 2003 au 2002. Wao wakaeleza hivi: al-irhabu huwa al-udwanu au at-takhwifu au at-tahdidu madiyan au ma'nawiya الصادر من الدول أو الجماعات أو الأفراد على الإنسان دينه أو نفسه أو عرضه أو عقله أو ماله بغير وجه حق بشتى صنوفه وصور الإفساد في الأرض. Hii taarifu imetolewa na Mujamma al-Fiqh al-Islami. Maulamaa wa Kiislamu walikutana katika nchi ya Qatar huko Doha, wakajaribu kudurusu kadhaa za irhabia, wakatoa taarifu, kwani huu ugaidi ni nini? Haya utayapata katika majallatu Mujamma al-Fiqh al-Islami, gazeti au majalla ya 14 juzuu ya kwanza ukurasa wa 665. Wanasema irhabu maana yake ni kufanya uadui na kuwatia watu hofu au kutia hofu na kutisha, tahdidi, kuwatisha watu ima kimada au kimaana, yani ukawafanyia watu, ukawaharibia watu jambo lao, ukavuruga ima akili zao na fikra zao, ukafanya tashwishi katika nyoyo zao, ukatia hofu katika nyoyo zao, au kimada ukatilifisha mambo yao kwa kufanya tafjiri labda katika majumba yao au mashamba yao au hujuma yoyote ile ambayo itamgusa mwanadamu. Ndio akasema hili jambo hili asadiru mina ad-duwal, jambo hili huwa hutokea kwenye mataifa. Nchi inaweza ikawa ni nchi ya kigaidi kwa kuwa inawatia hofu watu fulani pasi na haki, ikawa ni ugaidi unatoka kwenye dola. Ugaidi hautoki kwa mtu mmoja peke yake, ikawa ugaidi watoka kwenye dola. Dola fulani yahesabika au nchi fulani au serikali fulani ni serikali ya kigaidi, kama serikali za kifashisti na ambazo zimesimama katika mrengo wa kuwatweza nguvu watu wake na kuwachukulia hatua kali zisizostahiki. Au ikawa ugaidi ni kutoka kwenye serikali moja, nchi moja kwenda kwenye serikali nchi nyingine ya pili. Kadhalika ugaidi unaweza ikawa katika jamaat, makundi fulani. Kuna kundi fulani mrengo wake na tanzimu yake ni ya kigaidi, wao kazi yao ni kufanya takhwif na tahdid na kufanya udwan ala nnas. Kadhalika ugaidi unaweza ukatoka kwenye al-afrad, kwa watu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, hata asiwe katika kundi fulani, lakini silki yake, salika yake na maumbile yake na tabia yake alivyo ni mtu gaidi, na ugaidi huu ukawa unamshukia mwanadamu. Mwanadamu inaweza ikawa kwenye dini yake, ala linsani, dini itakuwa ni badali. Sasa hiyo badalu lbadhi min alkulli, ala linsani dinihi, kwa mwanadamu dini yake, au badalu lishtimali, badalu lishtimali sio baadhi, sio Kwa sababu dini si sehemu ya mwanadamu. Badalu ihtimali. Mpo someni nahwu. Dinihi, dini yake, au nafsihi, au nafsi yake, au irdhihi, au hishma yake, au aqlihi, au akili yake. Mtu akavurugu akazitezea akili za watu akazipotosha, huu ni ugaidi. Au malihi, au kwenye mali yake, mtu akafanya uadui dhidi ya mwanadamu, ima kwenye dini yake, akakandamizwa kwenye dini yake, asipewe nafasi ya kutekeleza dini yake, huu ni ugaidi. Mtu akapewa akafanyiwa uadui kwenye nafsi yake, akaadhibiwa au akauawa, huu ni ugaidi kadhalika. Mtu akafanyiwa uadui dhidi ya heshima yake, akavunjiwa heshima yake, akavuliwa nguo au akatukanwa au akafanywa kadha, akadhalilishwa mtu huyu, huu ni ugaidi kadhalika. Au aklihi, au akili yake, akapewa mihadarati, akanyweshwa pombe, au akavurugwa kiitikadi na imani kwa kuingiziwa kwa kupitia alghazwu alfikri, alghazwu alfikri, vita vya kifikra. Vita vya kifikra hupitia sana sana kupitia matelevision na madushi, yani madishi, na kupitia vile vile vyombo vya habari mbalimbali, almariyat walmasmuat walmaqruat, vyombo vya habari vyenye kuonekana, vyombo vya habari vyenye kusomwa, vyenye kusikilizwa. Watu wengi na makundi mengi hutumia vyombo hivi katika kuharibu watu akili zao na mitazamo yao, na kila kundi utaona linavuta katika upande wake. Watu wa inhilal wal ibahia wanavuta kwao katika ibahia na fiski na fujur. Watu wenye fikra chafu na madhhabu mbovu hutumia njia hizi katika kueneza fikra zao. Leo vimeongezeka, si magazeti tu na matelevision na redio. Leo kuna mitandao, kuna kutumia website na mitandao mingi ya kijamii ambayo imeenea katika mjitamaa. Njia hizi hutumika kueneza ugaidi wa kifikra na kuwaharibu watu. Tayib, bighairi wajhi haqi, kufanya uadui dhidi ya mwanadamu pasi na haki kwenye dini yake au nafsi yake au heshima yake au akili yake au mali yake pasi na haki. Maana wakati mwingine mwanadamu anaweza kustahiki kutiwa adabu katika, yani kurekebishwa dini yake kwa kuwa dini aliyoisimamia si haki. Wakati mwingine mwanadamu anaweza akastahiki kufanyiwa hujuma kwenye nafsi yake, lakini kwa haki. Kwa mfano, yeye ameua, man qatala qutil, atakayeua atauawa. Kadhalika wenye kufanya hiraba, maharamia wanaokaa katika njia na sehemu mbalimbali kuwazuia watu wasipite, au wakavamia misafara kama magari na vitu vingine wakaviteka, wakaua watu, wakapora mali zao. Hawa maharamia wamewekewa hadi yao ya kisheria ndani ya Qur'ani katika suratul Maida, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard. Allah ameweka hukumu yao katika suratul Maida na wengineo. Kwa hiyo sura hizo zikijitokeza hauitwi ugaidi kwa sababu ni kwa haki. Kama bighairi haki itakuwa hiyo ni katika irhab. Kwa yote haya tuliyotaja katika akili na mali, ikiwa bighairi wajhi haq, bishatta sunufihi wa suwari al-ifsadi fil ardh, kwa aina zake zote na sura zote za kufanya ufisadi katika ardhi, haya yote yataingia katika ugaidi. Kwa hiyo si masala kasira kwenye vitu fulani tu. Mtu akishaonekana Muislamu aswali sana, atekeleza ibada yake kama inavyotakiwa, amevaa kanzu yake mwenyewe nisfu saq na ndevu, huyu ugaidi huyo, ukatia mashaka. Kwanza hawa magaidi wenyewe hasa wenye kufanya vitendo vya ijrami hawavai hivyo, washajua kwamba tutajulikana tukifanya hivi, wako vingine kabisa. Lakini watu chuki zinawapelekea kufanya mambo yasiyokuwa ndio. Hii ni taarifu sura zake. Sasa miongoni mwa ugaidi sasa wa kifikra na wa kimada, miongoni mwa sura zake ni alkhuruju ala alhukami bitashhiri uyubihim, ni kufanya khuruji, kufanya mapinduzi dhidi ya watawala kwa sababu ya kuanza kutaja aibu zao. Ukimwona daia husimama kwenye mimbari na majukwaa ya dini akaanza kuwatukana na kuwakejeli viongozi na watawala wanaomtawala, Na akawa anawashajiisha watu katika hilo, ujue huyu anapandikiza ugaidi. Ugaidi wa kifikra unakuja hapo sasa. Au duai alaihim, au kuwalani hao watawala. Watahyiji nnasi alaihim bilmudhaharat walidrabat, na kuwahamasisha watu dhidi yao kwa kufanya maandamano na migomo. Hii ni katika sura ya ugaidi. Shi'tum am abaitum. Kitu cha ajabu ni kwamba kuna baadhi ya mambo hapa yamepewa sura ya Uislamu, kwamba ni njia katika wasila katika wasaili dawa, kama maandamano, na wengine wakafikia kuyaita maandamano ni jihadi. Ukifa kwenye maandamano umekufa kwenye jihadi. Basi ikawa Muislamu au Waislamu wakipatwa na jambo fulani tu, kuna jambo limetokea liwe kubwa au dogo, lenye maslahi ya Waislamu pengine, basi utawaona baadhi ya mashekhe wa maandamano huwashajiisha Waislamu wafanye maandamano hayo. Maandamano makubwa, hatutapinga jambo fulani, twampinga Myahudi, twawapinga makafiri fulani. Watu wanafanya maandamano, pengine jambo limetokea Europe, watu wako Tanzania, Dar es Salaam au wapi na sehemu nyingine, wakatoka kwenye misururu ya maandamano, wakatoka na bendera za Kimarekani au bendera za Kiyahudi, alafu mwisho au hatima mambo yote zatiwa moto bendera zile, kwamba Waislamu wanadhihirisha kuchukizwa kwao na jambo fulani. Kama kuna jambo la kuchukiza limetokea, kuonyesha kwamba twapinga munkari huu. Na hadithi zatolewa za kwamba ni njia ya kukataza munkari, lakini jambo hili ni bid'a katika dini, ni bid'a katika dini, haliko na wala si katika wasila katika wasaili za da'wa, wala halina munasaba wowote na Uislamu. Mwanzo wa kuanza kwake mambo haya yalianza kutokea Europe na hasa Paris, Ufaransa. Niseme Paris, Ufaransa ndio mwanzo wa kutokea mambo ya maandamano. Sasa utaita vipi jihadi? Jihadi yaanza kwa makufari kwanza, ndio waanzisha wao, alafu sisi twaiga. Kwa haya mambo hayana asili katika Uislamu, bali madhara yake ni makubwa zaidi kuliko maslahi. Na haya yanaonekana katika ulimwengu, hayaleti maslahi. Na ndio maana sasa hivi pia ukiona kwamba hayana maslahi, sasa hivi maandamano yamepungua au hakuna kabisa. Nayo kwa jihadi ingekuwa inaendelea, haiwezi kusimama. Wasema tu wakati tutaandamana nchi nzima, wasema tu watishie, lakini si rahisi. Kwa haya mambo hayana asili katika Uislamu, bali ni katika mambo ya bid'a ambayo Uislamu hauyakubali. Hii ni moja katika sura ya Khuruj. Kadhalika masala ya watu kusimama kwenye majukwaa na kuanza kuwatukana viongozi. Tukisema haya haina maana kwamba sisi tunawapenda sana hao watawala na tuwahami kwa yale mabaya yao wanaoyafanya. Tunazungumza haya kwa kuwa kuna utaratibu tuliowekewa katika Uislamu. Man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniyatan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, anayetaka kumnasihi mwenye mamlaka, mwenye madaraka, asimdhihirishie waziwazi, dhahiri shahiri. Falyakhudh biyadihi au walyakhlu bihi, amshike mkono wake akae naye faragha. Fa samia minhu fadhak, ikiwa atamsikia basi ndio hivyo, itakuwa imetosha. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Ikiwa mtawala amekusikia kwa yale uliyomfikishia basi khairi, hakusikia basi adda alladhi kana alayhi, yeye atakuwa ashatekeleza lile lilokuwa juu yako, ule wajibu wako ushautimiza. Walhamdulillah ala kulli hal. Nadhani hilo limefahamika. Ama sasa kama utaweza kukutana naye uso kwa uso yeye mwenyewe, pengine umealikwa kwake, umealikwa Ikulu, umealikwa kwenye kasri yake, amekuja msikitini kwako, huyu hapa mbele yako, waweza kumwambia uso kwa uso, mwambie ikiwa maslahi yapo kufanya hivyo. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, afdalul jihadi kalimatul haqqi inda sultanin jair, inda walindiyatu taqtadi almushafahata. Ndio hivyo, ile india inapelekea mushafa, umwambie mwenyewe yupo, sio umekaa huku kijijini au uko huko, mfikishieni salamu. Nani? Simfuate mwenyewe ukamwambie. Huo ndio utaratibu, yuko mbele yako. Lakini siku umealikwa sasa ukale futari, husemi kitu, wamshukuru, wampongeza, Huna ujasiri wa kusema, huu ni udhaifu na ni kinyume na hadithi. Mwambie mbele yake kama waweza, ni jambo la maana kabisa. Wewe mheshimiwa, au wewe mpumbavu, au wewe mjinga, mwambie vile unavyoweza. Mathalan kama kweli una ujasiri huo, tutukana huku sasa, yale utakayokutukana mfikishie mwenyewe. Wewe ndio umepitisha jambo fulani, jambo hili baya, muogope Mola wako, qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah, mwambie yeye. Ama kutuambia sisi maskini wakulima, wakulima wa korosho, wakulima wa mahindi, wakulima wa pareto, wa mtama, wa vitunguu, waje waambia huku maskini wataka wafanyeje sasa? Ama nasaha kwa ujumla hizo hazijakatazwa, wasimama juu ya mimbar wakosoa jambo kwa ujumla bila kutaayini, hilo ni jambo linafaa, isipokuwa litakapopelekea mafsada makubwa zaidi, kwa sababu munkari katika daraja za kuondosha munkari, munkari ukizalisha munkari mfano wake haitafaa kufanya kuondosha. Sikwambii ukizalisha munkari zaidi. Nadhani hili linafahamika katika misingi ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Kadhalika addu'a alaihim, kuwalani. Ikawa mtu akasema juu ya mimbari wakubwa fulani, mtawala fulani, la'natullahi alayhi, si katika utaratibu wa Kiislamu. Imam Ahmad na wengineo katika wanawachuoni wa Ahli Sunna waliokuwa katika tabaka yake na waliomtangulia yeye na waliokuja baada yake, wengi wamelizungumza wazi hili, mpaka wengine wakafikia kusema lau ningelijua kwamba mimi nina dua yenye kukubalika, kwamba dua yangu hii itakubalika, basi ningemuombea mtawala kwamba Allah auongoze moyo wake, avitengeneze vitendo vyake, awe na huruma kwa raia wake, aangalie maslahi ya nchi. Unaonaje kwamba dua hii ikikubaliwa kwa mtawala wako kheri imepatikana? Lakini wengi sasa wao watakulani na kutukana ili wawaondoe wale wakae wao, au wakae watu ambao wao wanawakubali kwa maslahi yao binafsi, si kwa maslahi ya watu wote. Lakini waimamu huko nyuma sema, lau ningelikuwa mimi nina dua yenye kukubaliwa, najua kwamba dua hii itakubaliwa, basi nitamuombea mtawala. Kama amepata zaighi, amepinda katika dini, hayuko katika sawa, itikadi yake potofu, basi Allah amuongoze. Wewe angalia mfano kule Bara Hindi kulikuwa na mtawala mmoja wa kike katika jimbo la Bhopal, kitu kama hicho, sikumbuki bidhabt. Yule amira siku moja akamuona mmoja katika wanawachuoni akiitwa Muhammad Siddiqi Khan. Muhammad Siddiqi Khan katika wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, alikuwa wakati ule ni talibul ilmi, mtu maskini fakiri kama walivyofahamika wanawachuoni au matulabul ilmi. Yule mtawala akawa amempenda yule kijana Muhammad Siddiq Hasan Khan, Muhammad Siddiq Khan, Muhammad Siddiq Khan au Hasan, naam, Hasan Khan. Akataka apeleka ujumbe, bwana muiteni yule kijana. Akaitwa, mimi nataka unioe wewe. Mimi talibul ilmi, wewe mtawala, hamna neno, wewe nioe sasa. Lakini wewe watoka mutabarrija, watangamana na wanaume, unakuwa ukadha wakadha wakadha, na mimi heshima ya dini yangu na haya mambo unayofanya ni bora zaidi kuliko huo ufalme. Akamwambia mimi nitakuwa kile unachotaka wewe ndicho nitakachokifanya. Umeona sasa khairi inaanza kufunguka hapo. Basi baada ya makubaliano akamuoa, akamwambia sasa wewe pamoja na kwamba ni mtawala utakaa nyumbani, utakuwa unanihudumikia mimi huku, yale unayotaka kuyapitisha kwa watu nitayasema mimi, nitakuhutubia watu nitahutubu mimi, na kuna wageni watakutana na mimi, kuna hiki nitakutana. Basi akakubaliana hivyo. Sasa angalia khairi iliyojitokeza pale. Fathul Bari kwa mara ya kwanza kuchapishwa, ilichapishwa katika wakati wake, zilitolewa kutoka chapa nyingi zikaletwa Makka, Madina, wapi, zikatawanywa katika ulimwengu wa Kiislamu bure. Kwa nini? Kwa sababu salaha ishapatikana kwa mtawala. Yule mtawala yule ashadhibitiwa, yuko nyumbani kwake. Sasa amekaa mtu mwenye salah ndiye anayetasarraf katika daula. Muhammad Siddiq Hassan Khan, historia yake ukiisoma sasa, angalia kitabu chake kama Qatfu Thamar, kinachothibitisha aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Alikuwa ni mtu ana mikhalafat, lakini baadhi ya wanawachuoni wa Hijazi na Najdi wakamuandikia mabarua, ana ilmu lakini alikuwa hajapata ile aqida sahihi. Ikawa kuna murasalat baina yao, wanapelekewa mabarua, kuna hiki umesema hivi, shekhe wetu wewe, lau tafadhalta, ungeangalia vizuri jambo hili. Akapelekewa nusakh ya vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akasoma akaona hii ni haki, akawa salafi, kana salafiyan, na dini ikaenea, wa dhahara amrullahi, amri Allah ikaenea. Sasa nataka kuzungumza kwamba katika kuwaombea wale watawala kheri, Bila kufanya tazalufi kwao, kujipendekeza ili uonekane kwamba wewe watetea watawala. Wafanya dinan, dua yako ikikubalika, kheri inapatikana katika mujtamaa. Lakini ukizidisha laana na laana na laana, atakuwa ni muovu na atakayekuja atakuwa muovu, kwa sababu watu hutawalishiwa wale watu ambao wananasibiana na wao. Hawezi kuja mtawala kama Umar katika asiri hizi ikiwa sisi tuko hivi. Kwa hiyo watu hutawalishiwa vile watu walivyo, kwa sababu watawala kutoka kwenye jamii zetu. Kwa hiyo katika moja ya njia za Ahli Sunnah wal Jamaa ni kuwaombea dua nzuri na si kuwaombea laana, na kuwaombea laana ni moja katika aina za ugaidi. Watahiji nnasi alaihim bilmudaharati walidrabat, na kuwahamasisha watu dhidi ya watawala kwa kufanya maandamano na migomo. At-ta'nu ala alulamai wat-tahwinu min sha'nihim wa manzilatihim 'inda al-'amma, kuwatukana wanawachuoni na kudharau jambo lao, jambo la wanawachuoni, na kuziteremsha daraja zao kwa watu, ikawa wanaonekana kwamba hawa wanawachuoni hawana kitu ha? Ikawa kuna watu wanawadharau matulabu ilmi, wanawadharau maulama wale wanaosoma dini. Na haya yapo kwa Waislamu leo. Wewe ukisoma katika dini ubobee kweli kweli, umebobea katika fiqhi na usuli zake, katika lugha na kawaidi zake, hadithi na usuli zake, na tafsiri na usuli zake, ukawa umezama vizuri, talibul ilmu mustafid. Atakuja mtu mjinga mmoja mpumbavu atakwambia, lakini shekhe, unatakiwa uwe na macho mawili, ungechanganya kidogo hapo na sekula, sasa ungekuwa sasa wewe una macho mawili unatazama. Hii ni dharau. Alafu yule aliyesoma vidude dude fulani na korokoro fulani hivi havina maana yoyote katika dunia yake pengine, wala katika dini yake, au pengine viko tu kwa maslahi ya makaratasi alionayo ili ashibishe tumbo lake, basi aonekana wa maana kweli kweli. Pengine kapita madrasa kafutafuta juzuu mbili tatu, ajua kusoma Yasini, kusoma Suratul Kahfi, kusoma Fatiha, anaweza kutamka vizuri kwenye Qur'an, lakini kabobea sana kwenye dunia yake. Pengine ni injinia, pengine ni mwanasayansi fulani, pengine bwana shamba yeye amesomea mambo ya mifugo au mambo ya kilimo au amesomea udaktari. Tamwangalia fulani yule amechukua huku na huku, pengine hata hukumu za kustanji hajui. Ukileta ahkamu za istinja kwa ufafanuzi hajui, lakini amebobea huku na huku kwa sababu ni daktari wa ng'ombe, alafu ajua kusoma na Fatiha. Huu ni upumbavu na huu ni ugaidi wa kifikra. Sasa haya mambo yanaingia katika mujtama ili watu wachukie kusoma dini na kuwadharau wanawachuoni. Na kuna wengine wanasema, mtu anakwenda wazi anazungumza, ambaye pia ni shekhe au dai, anasema wajua hawa watu wa vikanzukanzu hawa wanaosoma dini hawa hawana akili hawa, lakini hawa wanasoma skuli, mimi nikizungumza wanielewa. Basi wewe ni mpumbavu. Ikiwa mambo ya kielimu wana watu wa elimu hawakuelewi, wakuelewa wajinga ndio wanaokuelewa, wewe ni mpumbavu. Hiyo ni alama ya safaha, kuwadharau na kuwachukia tulabu ilm ambao ndio wanaobeba hii dini, na hii ni sura katika sura za ugaidi. Kwa hiyo kuna watu wana tabia ya kuwatukana wanawachuoni ili watu wasirudi kwa wanawachuoni. Tuambia hii fatwa ya Ibn Baz, asema tuondolee Ibn Baz, Ibn Baz bwana nani? Hawa ni wanawachuoni wa Al Saud. Kila utakayemtaja, lakini atakaomtaje nani? Nazir Naik. Haitwa nani? Nazir Naik au Zakir Naik. Zakir Naik. Nike sio? Au Adidas. Jamaa mmoja hivi mtu mafikira wala hajasoma dini. Kahifadhi hifadhi tu vitu fulani huko madrasa mwenyewe, aya za Qur'ani, Biblia, kahifadhi kadha, aunganisha aya hizi, asema vile, alafu aleta science. Na kuna watu mabingwa wa kuzungumza mambo ya kuku kutaga na mambo ya nyuki na vitu gani, basi waonekana wana elimu kubwa kabisa. Huu ni ugaidi katika fikra. Na si mtu akishatia Kiingereza pale basi, oh, kashazikonga nyoyo za watu, watu wafurahi, waona raha, tutaka mashekhe namna hii bwana. Kwa hiyo wanapewa nafasi kubwa wasiojua kitu na wakatwezwa wanawachuoni. Lakini wanapokuwa mambo yamewakaba sasa ndio warudi kwa wanawachuoni. Gaddafi alirudi kwa wanawachuoni, watu wake walipokuwa wakiandamana kikweli kweli, maandamano yameshtadi, kila akipiga watu watoka tu. Ikawa channel ile ya Libya zote zinawekwa darasa za Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Fauzani. Ambia sikilizeni, maulama wanasema haifai kufanya maandamano.
Khuruji haifai. Gaddafi alifanya hivyo, ikawa aua watu kwa sababu hao wanafanya khuruji. Sikizeni maulama wa kisalafi, wakati kabla ya hapo masalafi ilikuwa akiwanyonga, lakini kwa sababu kabanwa sasa, watu wamembana, hajui atatokea wapi. Kwa atumia fatwa za wanawachuoni wa kisalafi kimakosa, vile kwa maslahi yake. Mashekhe wa Madina akiwemo Sheikh Saleh Suhaimi na wengineo wakamtandika kweli kweli, mwambie usilete upumbavu wako hapa kutaka kutumia fatawa za wanawachuoni kimaslahi yako tu. Kweli wanawachuoni wamekataza, mbona wewe waua namna hiyo? Kwa hiyo hawataki wanawachuoni ila itakapokuwa mambo yamewabana watarudi. Huu ni katika sehemu ya ugaidi wa kifikra, takfiru almuslimina bighairi haqqin. La, tutamaliza kweli sisi. Kuwakufurisha Waislamu pasi na haki, wa istihlali dimaihim, na kuhalalisha damu zao, wa a'radhihim wa amwalihim, na heshima zao na mali zao. Hii pia vile vile ni aina katika ugaidi, na hili litaingia masala ya nasfu almabani wa tafjiru almabani wasayarat bilmufakhakhat, kulipua majengo, magari na vitu mbalimbali, madaraja na vitu gani, watu wakavunja kwa kutega mabomu, mabomu ya kutega au mabomu ya kurusha na mengineyo. Hii ni moja katika sura ya ugaidi, ugaidi wa kimada ambao asili yake unatokana na ugaidi wa kifikra, kuwakufurisha Waislamu na kuhalalisha damu zao na mali na heshima zao na mali zao, wakawatukana watu, wakawasingizia, kwa sababu hawa watu la yatawarrauna anil kadhib au min alkadhib, hawajichungi na masala ya kusema uongo, wanaweza kuzua lolote kwa maslahi, kwa sababu kidunia zaidi. Nashru afkari almunharifina wa tarwijuha, miongoni mwa sura za ugaidi ni kuzieneza fikra za watu waliopotoka na kuzitangaza. Kuna watu kazi yao ndiyo hiyo, kupitia njia mbalimbali. Imekuja fikra gani ataichukua, anairusha katika mujtamaa. Sikiliza hiyo, msikilize huyo. Umekuja pale akupa CD ya fulani ya alani, anaeneza ule uovu. Hii ni moja katika njia mbaya kabisa za kueneza ugaidi wa kifikra na ugaidi wa kimada. Na katika sehemu hii nataka kuwatahadharisha wale wote wanaokubali na kuipenda da'wa salafia na Waislamu kwa ujumla, watahadhari tahadhari kusikiliza na kufuatilia mihadhara, madarasa, tuseme kalimat, makala, majarida, vitabu vya watu wenye inhirafu katika fikra zao na itikadi zao. Tutasoma katika Sunani Abi Dauda As-Sijistani rahimahullahu ta'ala, tutasoma milango hadithi maalum zinazozungumzia jambo hili. Lakini leo limekuwa ni jambo la kawaida, mtu ami au talibu ilmi saghir ghairu mustafid, bado yuko katika marahili za mwanzo za talabu ilmi, anakusanya uozo wote, kasikiliza mara kasikiliza ibadhi, mara kasikiliza Shia, mara kasikiliza Sufi, mara kasikiliza Khawariji, mara kasikiliza mtu fulani, basi yeye akusanya tu mafikra. Alafu Shia hapa vipi hapa, apige simu sasa, vipi vipi, malizana nao mwenyewe wewe, malizana nao mwenyewe, ushaamua hivyo. Kama wataka kusoma kila kitu, usikilize kila kitu, soma kwanza, soma dini yako kwanza uijue, soma misingi ya dini uijue, kiasi ambacho wajua kutofautisha sasa baina ya hili na hili, al-abyad wal-aswad. Lakini wewe bado ahkamu ndogo ndogo za dini huzijui, wajitia katika balaa la kusikiliza kila mtu, alafu utosheke kumsikiliza kila mtu, wamrushie mke wako, wamrushie mtoto, wamrushie rafiki, wazidi kueneza upotofu. Haya mambo yapo hata kwa masalafi. Ukiingia katika magrupu yao utasikia hebu msikilize huyo, na wengine sisi umemsikia baadhi huyo. Tutakuwa na wakati wa kusikiliza watu waovu? Tutakuwa na wakati wa kuwasikiliza watu waliopinda? Msikie Shia huyo, umemsikia huyo kadha. Sisi hatuna nafasi hiyo. Mtu asikiliza ikiwa kuna una uwezo mathalan kwa maslahi ya kufanya raddi. Bali aimma, tutasoma katika athari aimma, anakuja mubtadi anamwambia nataka nikusomee aya za Qur'ani, akamwambia walau nisfi aya, sitaki japo hata nusu ya aya, hamna kusoma, sitaki. Wachilia mbali kusikiza maneno yake, hata Qur'ani kwamba sitaki nisomee wewe. Alipokuja mmoja akawa asoma aya na asoma maneno, asema maneno, akatia mikono yake tinde za vidole kwenye masikio, akamwambia mtoto wake, ingiza vidole vyako kwenye masikio, zidisha. Akazidisha, kama azungumza akaondoka zake, au wao wakaondoka. Kwa hiyo hivi ndivyo walivyo. Au masala ya kupublish fikra na arai za watu kazieneza katika mujtama, wewe unakuwa athim.
Ndio aya imekuja katika suratu Nisa aya 83 nakumbuka. Inasema, aya inasemaje? Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Hii ndio sifa ya wanafiki waliokuwa nayo. Inapowajia jambo katika hali katika kuhusu amani au kuhusu hofu, wao haraka haraka hupapia kujitangaza. Msikia jana mimbari, mtu kishazungumza atawanya habari. Hizi ni tabia za watu mafasiki, watu wanafiki. Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum. Uli al-amri hapa ni ulama, kwa sababu ya maneno yanakuja mbeleni, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Leo wangearudisha kwa mtume maneno hayo au akayarudisha kwa wanawachuoni wa Kiislamu, wangeyajua wale ambao wana uwezo wa kuyachimbua mambo katika. Wewe huna uwezo huo, ukakwambia nani utangaze habari hizo na kuzieneza? Kwa hiyo moja katika sababu za kuenea ugaidi wa kifikra na ugaidi wa kimada ni nashru afkari almunharifina wa tarwijuha. Na vijana wengi katika vijana wajinasibisha na usalafia, hili wanalo, hawajafahamu salafia ni nini, kwa kuwa watu hawataki kusoma vitabu vya ahli sunnah wal jamaa, vitabu vya maulama wa kisalafi. Lakini lau kama utayasoma haya hutathubutu kufanya hivyo. Dai tusome usalafi, si kudai tu. Moja katika misingi ya dawa salafia ni kusoma. Na Sheikh Abu Hashim insha Allah baada al-maghrib nadhani atakuwa ana muhadhara kuhusu katika kadhia hizo. At-tahridhu ala al-a'mal al-irhabiyya, moja katika ugaidi pia vile vile ni watu kuchochea na kuwahimiza watu kufanya vitendo vya kigaidi. Hata kama wewe hujafanya, lakini wewe umechochea katika hilo, na wewe utakuwa gaidi. Na jana nilizungumza hapa, kuna baadhi ya watu wamefikia kuwakingia kifua wenye kueneza fikra za kigaidi na kuona bado pia ni wanawachuoni na kuwapa sifa ya kwamba ni wanawachuoni wa sunna. Bali katika baadhi ya misikiti ya hao wanaitwa Ansaru Sunna, ukifika misikitini kwao utakuta TV au video imewekwa pale, yani TV na deki yake imewekwa pale na mikanda mirundo ya watu magaidi, irhabiyun, makhawarij, inawekwa, tunasikiliza. Hawa wapo, na mkitaka tuhitaji misikiti tutahitaji sisi, si kwamba tuwaonea. Yapo kweli kama wataondoa sasa hivi baada ya kusikia au baada ya mambo kuwa yamekaa vibaya. Sasa ahli sunna wafanya hivyo? Ahli sunna hawana mambo hayo, masalafi hawako katika njia hiyo. Huo ni ugaidi wa kifikra. Tamwilu al-a'mal al-irhabiyya, kuifadhili na kuisaidia kwa mali, kuyasaidia matendo ya kiirhab. Mtu akawa toa mali yake wasaidia watu, na yeye pia anahesabika kuwa ni irhabi, ni gaidi, kwa maana katika makhawarij. Watu wengine hawajui, maskini wafanya tu, aona kwamba ni kheri, umedanganywa, lakini wengine wajua wanachokifanya. Atasattur ala alirhabiyin, kadhalika miongoni mwa irhabu vile vile ni kuwaficha magaidi. Mtu ajua kwamba huyu ana jambo fulani, yubayitu ashar ala almuslimin, anapanga njama ovu dhidi ya Waislamu au dhidi ya upande fulani au dhidi ya mahali fulani ambapo lau kama pataguswa basi madhara yatarudi kwa Waislamu. Mtu ajua hivyo, alafu bado yeye anakaa naye anamsitiri. Mtu anaweza kusema sasa tufanyeje? Ina maana sasa tumshtaki, tukamchomee, si ndio hapo tutakuwa sisi mashushushu, si ndio hivi itakuwa hivi? Tutaona katika maelezo yatakayokuja mbeleni, lakini ni mambo yana misingi madhubuti katika dini. Ahadithi ziko, hadithi Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي مرفوعا عن النبي صلى الله عليه وسلم من حدث حدثا، من حدث حدثا au awa muhditha, kipengele au awa muhditha, atakayezusha uzushi wowote au atakayemuhifadhi mzushi, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, basi ishuke juu yake laana ya Allah na malaika na watu wote. Haifai kumfanya iwa muhdith, mtu wa shari na mtu wa bid'a, na hali ya kuwa yubayitu sharra ala almuslimin. Kwa moja katika alama pia vile vile za ugaidi ni kuwasitiri na kuwaficha magaidi, makhawariji na wengineo na watu waovu. Kwa hiyo pia vile vile katika namna ya kuficha Ni kutokuibainisha hali yao na hali ya kuwa inahitajika kwa wakati huo. La yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja au fi waqti alhaja, la yajuzu taakhiru albayani fi waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayani wakati wa haja. Inawezekana mazingira yako ikawa hayasilihi wewe kubainisha, utakuwa maadhur. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Pengine hali ni hali hatari, kusema kwako ni hatari, lakini ikibidi kusema na ikiwa hakuna hatari hiyo ambayo wewe ya dhana unayodhania wewe, basi iliyo salama ni kubainisha watu wa aina hii na sio kukaa kimya. Sababu pia akisema mmoja wengine wakakaa kimya, tuonekana sasa, mbona asema huyu tu, na hujuma zitarudi kwa mmoja. Lakini mathalan kila shekhe, kila msikiti, kila mimbari, kila jukwaa la Waislamu lakemea mambo haya kwa hujja na dalili, basi hakuna kumwelekezea kidole mmoja, hakuna mmoja kuelekezwa kidole, maana wote sasa. Kwa hiyo kuwasitiri watu hawa na hali ya kuwa mimi nilikuwa najua kwamba hii jambo ile hatari, mimi nilikuwa najua, mbona wasema leo? Siku zote mbona usemi? Bali wengine walikuwa wakipinga hasada wa salafia na kuona masalafi wakorofi, kila mtu amsema wao tu, kila mtu amsema wao tu. Lakini mambo ya kishabana ndo wanarudi kule kule, kweli wale wanazungumza huyo ni kweli kabisa, lakini wajua sasa atakuleta tawili kama kweli, mbona hiyo kweli hiyo unayojua wewe, mbona ukuizungumza vile unavyoona kwamba ndio hikma, mbona ukuizungumza wakati huo? Kusema lakini sasa ni kweli, lakini sasa watu wazungumza maneno makali, haya zungumza, lakini hiyo kweli maneno ya upole ya taratibu, sema, mbona usemi pia? Lakini hii ni alama ya kuwa hawa ni watu mudhabdhabun, mudhabdhabun. Waswahili wanasema vizabizabina. Kuna asbabu sasa. Miongoni mwa sababu zinazopelekea katika mambo haya, moja ni ujinga katika dini, aljahlu biddin. Hivi nitasoma tu juu juu. Katika vitu vinavyochangia alirhabu alfikri na alirhabu alhissi, moja katika mambo hayo ni watu kuwa wajinga katika dini. Mtu akisoma dini akataalamika akaijua dini hawezi kufanya mambo hayo. Na ndio maana wale wenyewe hasa wale magaidi husema, mtasoma dini mpaka lini? Tutasoma dini, tutasomeshana dini mpaka wajinga wajue, mpaka wajinga wajue. Dini itaendelea kusomeshwa, hakuna ukomo wa watu kusoma dini. Kwa hiyo ukiuliza tutasoma dini mpaka lini, ni alama ya ujinga, ni alama ya ujinga. Hata wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati jihadi yapiganwa hiyo ya kweli, aya iliteremka, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffatan falaula nafara minhum falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Ikawa yaambiwa kwamba watoke baadhi na kundi jingine lende likasome dini. Wakati hiyo jihadi inaendelea fi sabilillah zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakaokwenda wende, lakini lazima lipatikane kundi litoke likae lisome dini. Sasa mbona nyinyi mwawabeza wanaotaka kusoma dini na kusema mpaka lini? Hii ni alama ya ujinga peke yake. Kwa hiyo miongoni mwa asbabu zinazopelekea kutokea dhahira hii ni aljahlu biddini. Nikasema walaalla min abrazi awamili hadhihi dhahira huwa dha'fu himam alshababi an talabi alilmi alshar'i wa adam almuwasalati fi talabihi faktafa kathirun minhum bililmi alsathi ghayri almuassali fantasharat bidhalika aljahala وتصدر أولئك الأغمار مقاعد التعليم ومجالس الفتوى فصاروا مرجعا للعلم والإفتاء فخلطوا الحق بالباطل والخطأ بالصواب فصدق قول المصطفى صلى الله عليه وسلم فيهم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Nikasema na huenda katika sababu muhimu za wazi zaidi zenye kupelekea kutokea mambo haya, dhahira hii, ni udhaifu wa watu kuwa na hima, ile shauku na hamu ya ilmu ya kutafuta shababu, yani wakawa ile hima yao ya kutafuta elimu ni ndogo, na ikawa hawana uwezo wa kuendelea kutafuta ilmu.
Vijana wengi wakatoshelezeka na elimu ya juu juu tu, sathi, ikawa haiko katika taasili ya kiilmu. Ujinga kwa sababu hiyo ukaenea, na watu wakakaa wakajitanguliza mbele, wale wajinga wakakalia viti vya kufundisha, viti vya ilmu na majalisi za fatwa, ikawa wao sasa ndio marejeo katika mambo ya ilmu na fatwa. Wakachanganya baina ya haki na batili na makosa na sawasawa, ikasadifu juu yao, ikasadikika juu yao kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema kwamba hakika Allah hataichukua hii elimu kwa kuinyakua, isipokuwa Allah atainyakua elimu kwa waja kwa kuwaondosha wanawachuoni mpaka itakapokuwa sasa hakubakisha ile hata mwanawachuoni mmoja. Lam yubqi, katika riwaya zimekuja hatta idha lam yabqa alimun, lakini hapo hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itakapokuwa sasa hakubakisha mwanawachuoni yoyote. Watu watawafanya viongozi wajinga. Wajinga hawa wataulizwa, wataanza kutoa fatwa pasi na elimu, watapotea na watawapoteza watu. Hapa nitatoa maelezo katika vitu vinavyosababisha kuenea uovu katika jamii na kupatikana shari katika jamii na fikra chafu ni sisi vijana hatutaki kusoma. Utamuona kijana aingia katika marakizi za ilmu, masha Allah, akili yake iko safi, maarifa yake mazuri, anaenda anaelewa. Ghafla huyo ashika njia enda zake, wamkuta huko barabarani auza samaki, wamkuta huko barabarani auza mchele, wamkuta huko alima mboga, wamkuta huko apiga debe. Wewe mbona uko kwa maisha bwana, maisha. Nani aliyekuambia kwamba wasomao dini ni matajiri? Tajiri hawezi kusoma dini illa ma rahimahullah, illa man rahimahullah. Lakini mtu tajiri ana uwezo, benki huko ana account, ana maakaunti chungu nzima, huku ana akaunti mbili, kule tatu, hii ya dola, hii ya shilingi, anazo pesa zake benki, alafu akae tu eti umsomeshe alfailu huwa lismu almarfuu, saa ngapi atawahi? Hawezi kuwahi illa man rahimahullah, wachache katika wachache. Lakini wewe ambaye sasa huna kitu kabisa, hujashughulishwa na kitu chochote, maskini, fakiri, hujui kesho yako itakuwaje katika riziki, hujui mustakbali wako utakuwaje. Wewe utakiwa ukae usome kwa maslahi ya dini. Dini inahitaji hihifadhiwe, watu wasomeshwe. Lakini vijana wengi hawataki kusoma. Tena wengine sanazungumza tena wazi, wengine wamehamasika huko mashuleni na vioni, wakaacha vyuo, wakaacha mimi nataka kusoma dini bwana, mimi huu taghuti sitaki basi wakaacha kusoma vyuo, waenda katika marakizi za dini. Sawa, ni jambo zuri, pengine mwenyewe umefikiria wewe kwamba una uwezo kusoma dini. Mbona hamasa hii ya mwaka mmoja tu tayari ushagombana na familia, baba usemi naye, mama usemi naye, familia ushatengana nayo, ushaacha kusoma kule, wasoma dini waanza kidogo tu, alafu huyo waacha. Sasa ule upuuzi wote uliofanya kule utaufidia vipi? Ushachafua hata dawa kwamba hawa masalafi bwana wanakwenda vioni kuwatoa wanafunzi bwana, ushatukanisha dawa. Nasema naam, ili watu waelewe, hatutaki ujinga kama huu sisi. Kwa hiyo vijana wengi utakuta hawadumu kwenye kutafuta ilmu. Atasoma milango yake mitatu, kasoma thalathatul usul au alqawaid alarba, huyo anaenda funga markazi shekhe. Sasa umesoma nini? Hii elimu kuna mambo ya changamoto mengi sana, kuna mambo utakiwa usome. Yaani mfano mathalan umekaa umesoma miaka saba, miaka saba umesoma elimu ya primary wewe. Sasa walimu kutoka primary waweza kuwa mwalimu kweli wewe? Sasa waona kwamba katika dini miaka 7 waweza kuwa shekhe mkubwa sana, ukawa daktari, sio? Lakini kule wahesabika kwamba wewe umesoma, wewe bado mjinga, utakiwa usome darasa la 7 bwana. Na nini darasa la 7? Hamna kazi darasa la 7. Kwa hiyo kama kule hawatakiwi watu waliosoma miaka 7, hapa hata usome miaka 10 pia bado. Sasa mbona una haraka wewe? Kuna watu wana haraka kwamba sasa jamii kule inapotosha, ndio ukae usome. Kuna changamoto nyingi sana. Mkitazama liliko, changamoto ni nyingi sana, na kila siku na kila mwaka zinakuja mpya, zinataka kujadiliwa, kutazamwa. Sasa wengine ukaa katika marakizi mwaka mmoja, miaka miwili, afungwa markazi yake kwao. Wengine wala hawahitaji mwaka mmoja, miaka miwili, akishapanda ndege tu, hata kama iwe miezi miwili, akirudi hapa ni shekhe.
Ina maana kule kwenye ndege kuna vyeti au kuna vitu gani watu hupewa, au kuna wahi mwateremshiwa kule mkiwa juu kwamba ukishapanda ndege pa umerudi sasa wewe husomesheki tena, wewe ni shekhe. Sasa huu upumbavu huu ndio umekithiri katika jamii, na watu wakawa hawataki kusoma, wakawa wasoma nusu nusu, matokeo yake wakawa wanaharibu dini. Ujinga katika dini. Elimu ya dini yataka kituo, na watu wasome tasilan, yani muasala elimu yao kidogo kidogo kwa tadarruj. Wanaozungumza elimu za shortcut hawajui kitu, hawajui ile upana wa elimu ulivyo. Kweli wakati mwingine manake kuna kozi za maimamu za miezi mitatu, kuna baadhi ya vyuo mtoto wa kozi ya maimamu ajue kuosha maiti, ajue kuswalisha istau, tena hata hiyo istau ukimwambia aendelee mbele hataweza. Ajue kupanga safu, atawaswalisha watu, atafanya hivi, atatoa hivi. Basi imekuwa dini ni kitu, ni kitu dhalili mno. Hebu watu muogope Allah tabaraka wa taala. Sasa haya ndiyo yaliyosababisha na kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kuenea dhalala katika mujtamaa. Kauli ya Al-Hafidh sitaisoma leo, tutakwenda mpaka kabla ya adhana kidogo, mtanishtua kwamba sasa wakati wa adhana umefika, umekaribia, bado dakika 5. Jambo jingine, tazyinu shaitani li'amalihim, shetani kuwapambia wao amali zao na matendo yao, wakaona yale wafanyayo ni mambo ya sawa sawa. Ndio maana Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyoeleza katika Al-Bidayah wa Nihaya Abu al-Fida Ibn Kathir rahmatullahi alayhi kwenye juzuu ya 10 ukurasa 588, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alipopita kwa makhawariji waliokuwa wameuawa katika vile vita vya Naharawan, akawa anasema bu'san lakum laqad dharrakum man gharrakum, uovu ni wenu, hakika amewadanganya, amewadhuru aliyewaghuri. Qalu ya amira almu'minin man gharrahum, akasema ya amira almu'minin, ni nani aliyewadanganya hawa, aliyewaghuri? Qala ash-shaytan, akasema ni shetani ndiye aliyewadanganya. Wakawaambia hii ni jihadi ya kuwaua Waislamu wenzao. Maana makhawariji ilikuwa wapiga jeshi la Ali bin Abi Talib. Abdullah bin Khabbab akauawa, wakamtoboa tumbo mke wake, wakafanya hivi, wakafanya mauaji ya kinyama mengi dhidi ya Waislamu. Akipita Myahudi au mwache katika ahli dhimma, mtu akaingia katika shamba la Waislamu akafanya uharibifu mkubwa. Akipita nguruwe akamwambia huyu ni nguruwe ahlul kitabi, msimguse. Kwa ikawa ahlul kitabi yad'una yaktuluna ahla alislami wa yad'una ahla alawthani, wanawaua Waislamu na wanawaacha wenye kuabudu mizimu. Sheitani ndiye anayewapambia jambo lao hilo. Akasema vile vile wa nafsun ammaratun bisui, na nafsi yenye kuamrisha uovu, mpaka mwisho wa maneno yake. Jambo la tatu ni alghuluwu fi din. Miongoni mwa vitu vyenye kusababisha alirhabu ni watu kuchupa mipaka ya dini. Ikawa mtu alikuwa pengine katika mambo ya ovyo ovyo huko, avuta bangi, mla mirungi mkubwa na mambo kadha wa kadha, hayuko katika salah. Sasa kaambiwa jambo fulani katika dini, akawa limemuingia, basi akahamasishwa, akahamasika, akaona kwamba Uislamu ni ule alishika, basi atakavuke viwango bila ya viwango vyake. Kuna watu hufanya ghuluu katika dini, akawakufurisha watu, kafir, we kadha, we hivi, jahiliya. Hali hii imejitokeza pia katika mujitama kwa sababu ya ghuluu, na ghuluu ndiyo sababu linhirafi wa aslu kulli baliya, ndiyo sababu ya watu kupotoka na ndiyo msingi wa balaa zote. Na ndiyo kwa mlango huu sheitani akawasawilishia makufari kwenye kuabudu Wadda wa Suwaa wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, kwa sababu ya ghuluu katika dini. Na haya yametajwa kwenye Qur'ani, katika Sunna, masala ya ghuluu imetahadharishwa. Jambo la nne, hamlu nususi shar'iyyati fi ghairi mahmaliha wal khata'u fi manhaji alistidlali, ni kuzichukulia zile nususi, kuzibeba, kuyabeba maandiko ya kisheria na kuyaweka mahali ambapo si pake. Yote haya ukiliangalia hili larudi katika ile jambo la kwanza la ujinga katika dini. Ikawa watu wanazitumia aya au watumia hadithi mahali si pake. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kila hakufanya hivyo kwa sababu ya ujinga wao, min qibali jahlihim min qibali jahlihim uti au min qibali jahlihi uti. Tayib, hiyo ni sababu za Sababu gani hizo? Sababu na akadia tumeziita au zimetajwa kwenye sababu akadia. Sababu nyingine ni sababu ijtimaia, sababu ijtimaia, sababu za kijamii. Jamii pia nayo inachangia kuwafanya watu wawe magaidi. Vipi? Moja katika hao ni qurana usui, marafiki waovu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza mimi kuacha utajo, kuacha Qur'ani baada ya kuwa amenijilia mimi, mauidha amenijilia mimi, kwa hiyo akanipoteza. Kwa hiyo qurana usui, na siku zote kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. Mtu siku zote kwenye tabia ya rafiki yake, basi atazame mtu nani atamfanya rafiki. Yani almar'i la tasal wasal an qarinihi. Hii ndio hali halisi ilivyo. Kwa hiyo kuna watu wengi wamefisidishwa au wameharibiwa kwa sababu ya marafiki waovu. Yeye alikuwa katika salah, lakini kwa kukaa kwake na watu waovu wakamuharibu. Na hili pia nalo lina mlango wake ndani ya Sunani Abi Daud katika kitabu Sunna. Kukaa na watu waovu, watu wasiokuwa na maadili, watu walikuwa na fikra chafu. Ndio baadhi ya wanawachuoni walifikia kusema kwamba mtoto wangu mimi kutangamana na wazinifu na watu mafusaki ni bora kuliko kutangamana na mtu wa bid'a. Vipi hapo? Mtu wa bid'a na bid'a yake bid'a, tukisema bid'a msije mkadhani kwamba bid'a ni kupiga, ni kula ubwabwa tu katika mahitima na nini au maulid. La, watu wakaishia hapo tu. Hata makhawariji walionao ni bid'a, mahizbi walionazo ni bid'a. Kutangamana nao ni jambo lenye kuharibu dini. Yaani usipo mwisho kabisa utakuwa wewe wamfanyia mudahana tu sasa katika ile bid'a yake aliyokuwa nayo, waona kwamba pia ni sawa, haina neno, na hili nalo pia nkosa. Kadhalika tashkiku fi almarji'iyya wa qat'u al'alaqati baina alulama'i walmujtama'. Miongoni mwa sababu zinazopelekea vile vile za kijamii ni watu kujenga shaka na kutia shaka katika pale mahali pa kurejewa. Ikawa maskani watu wakikaa kwenye mujtama wawasema vibaya maulama na matulabu ilmi. Ikawa watu wakikaa kwenye majumba yao na vikao vyao hujenga shaka na kuwatilia na kutoa uaminifu kwa ahlul ilmi na matulabu ilmi almustaqimin ahli sunnah wal jamaa. Kadhalika katika na kukata mafungamano baina ya maulama na mujtamaa. Ikawa mtu kwa sababu ya uchache wa elimu yake akajifanya yeye ndiye Sheikhul Islami na mufti al-anami katika mujtamaa huo, lolote atakalolisema ndilo hilo hilo. Akiambiwa lakini kuna fatwa hapa imeletwa na ya allajnatu daima, hum rijal wa nahnu rijal, wao wanaume na sisi wanaume, tunaangalia mapito na sisi tulivyopita, tuangalie wamepita pita vipi. Mwanamume gani wewe, mwanamume wa suruali tu eh? Wazungumza wanaume katika ilmu. Nilisema maneno jana sijuzi hapa, ilmu alhadithi dhakarun la yuhibbuhu illa dhukuru min arrijali, elimu ya hadithi ni dume, hawaipendi isipokuwa wanaume katika watu. Na wewe humo sasa, mbona wajisifu unasema hum rijalun wa nahnu rijal? Hii ni suu adab. Kadhalika katika vitu vyenye kuchangia jambo hilo, manahiju dirasiyati alfasida, ni syllabus za kimasomo zilizokuwa mbovu. Hapa nao pana maelezo marefu, lakini naona magharibi inakuwa saa ngapi? Kwa dakika 7. Nilikuwa nataka nizungumze sana kuhusiana na masala ya syllabus hizi za maskuli, syllabus za madaris hizi za thanawi, yaani za hizi za ibtidaia, mutawasita ni idad na thanawi na nyinginezo, jamia, miqararati ya jamia, namna inavyochangia katika jambo hili. Twasema haya si kuwashtaki watu, twasema haya ili kukosoana na kuyarekebisha haya. Na kuna wengine kwa sababu ya chuki zao, hasa kwa sababu wao hawataki Uislamu, wanataka kufanya kila ambacho kimezungumzwa na Uislamu ni ugaidi. Aya za hijabu ziondolewe, zisomeshwe, zisababisha ugaidi. Aya zinazozungumzia kwamba kuna makufari, zinataja qul ya ayuhal kafiruna, hii kafiruna isitajwe hii kwa sababu inajenga chuki. Sijui kadha. Kuna watu wanajaribu kutaka kuingiza vitu kama hivyo na fikra kama hizo. Sasa sisi hatukusudia watu hao, hao wana nafasi yao ya kuwaradi. Kila wakisema sisi tutasomeshana dini, ikitokea munasaba tunawapiga kwa hujja na dalili. Lakini tunazungumza ndani yetu sisi Waislamu na syllabus zetu tunazozitumia na mifumo yake, Kama tusipoilinda na kuirekebisha na kuiweka sawa, basi tutakuwa na kazi kubwa. Kila kundi litakalokuja ovu litakuja kuchota watu katika madarisi zetu. Ikiwa madarisi zetu hazitaweka mifumo madhubuti ya kuusomesha ule Uislamu sahihi wa kuweza kuelewa kwamba hili ni ovu na hii ni fikra mbaya na hii ni itikadi potofu na hii ndio itikadi ya sawa na hii ndio haki, kama hatutajenga misingi hiyo katika madarisi zetu kuweza kupambana na fikra mbalimbali potofu, basi kila kundi litakalokuja litazoa watu katika madarisi zetu. Na ukitazama matukio mbalimbali yanayotokea, kasoma wapi? Yule kasoma mahali fulani, kasoma mahali fulani. Tukizungumza kwa wazi, wenyewe wanalia kweli kweli mahizbi. Kwa mfano, nataka nipige mifano kwa sababu hata wao huzungumza wakiwatuhumu masalafi sana, na wengine waliwahi kufika mpaka kutia fitina huko ngazi za juu za kiserikali kwamba wakinasibisha sisi na markazi yetu kwamba ni za kigaidi. Na haya yalitokea miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, tukaitwa tukahojiwa, kumbe wanadanganya serikali. Sasa umefika wakati wao na sisi kuwasema, tuwasema dhahiri kwa hoja. Leo mathalan matukio kama yaliyotokea kule Kilindi. Kilindi mkufahamu, Handeni huko kuna wilaya mpya tu, wilaya ya Kilindi huko. Kulikuwa na mji huko uitwa Madina. Vijana wa Kiislamu wamejikusanya kutoka sehemu mbalimbali katika nchi hii, wakawa wako huko wenyewe, wengine walimafuta, wengine wafanya hivi, lakini wana dola wenyewe, wana dola yao kule. Hebu niambieni kwa ukweli, wale wanafunzi au watu waliokuwa pale, hasa wale watu waliosoma soma dini, wengi wamesoma wapi? Katika madaris za kisalafi, madarasa za kisufi, madaris za kishia au madaris za Ansari Sunna? Za Ansari Sunna, na bila akhas madhhabu Imam Shafi. Huo ni ukweli, lakini watakuwa walalamika, jamani, madarisi zetu sisi zashambuliwa, watakazifungiwe hawa. Kwa sababu haya hata watu wa serikali wameshayajua wao wenyewe kabla sisi tujasema hapa, tangu siku hizo. Baada ya kupekua pekua kuta ishada ya Shafi, wewe umesoma wapi? Wanawake wanawahoji na wanasema walikosoma. Na matukio mengine yaliyojiri yakaendelea. Kuna kijana mmoja nawataja kwa majina, maana mimi mara nyingine nataka kuweka wazi zaidi. Kuna kijana mmoja akiitwa Abdurrahmani Baguma, ana asili ya Uganda. Alisoma wapi yule? Sasa hivi kakimbia, hayuko katika nchi hii. Sasa yule alikuwa katika wenye kufanya tarwiji na kueneza fikra hizi kwa kiasi kikubwa, na alifanya uadui dhidi yetu sisi. Mimi sitasema, lakini kuna mambo ambayo alikuwa akiyafanya kiuadui dhidi yetu, alafu huko akitembea akijitetea kwa watu kwamba sasa mimi natafutwa bwana, wala hatafutwa wakati huo, natafutwa bwana, lakini mafuta mimi ndio kana kanchoma mimi. Wala alikuwa hatafutwa wala hakuna lolote, kumbe ajishuku yeye mwenyewe, na amewapoteza watu wengi katika vijana ambao wanaonekana na alama za sunna lakini hawataki kusoma. Kuna vijana baadhi yao, si ni wataje, lakini kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa wana athari wanaonekana wafahamu dawa, wanafanya hivi, lakini wataka kusikiliza kila mtu, ndio marafiki zao hao. Wamewaharibu vijana wengi. Sasa ukitazama amesoma wapi yeye na mfano wake yeye, utaona katika madaris za kisalafi. Nasikia mtu kasoma hadi Kisauni, watao wazungumzaji wakubwa mnaowasikia, kasoma wapi tu? Mahadi Kisauni, Mahadi Imam Shafi, Darul Ulumi, sijui wapi wapi, madaris nyingine msijua. Kwa nini? Kwa hiyo kuna haja na haya tuliyozungumza, ndio kuna umuhimu wa sisi kuzitengeneza silabasi zetu na manahiji zetu zisimame katika sunna, hasa katika manhaji sahihi as-salaf as-salih, kwa sababu manhaji salafi salih ndiyo iliyo na uwezo wa kupambana na fikra zote, makundi yote, itikadi zote kwa hoja na dalili. Lakini kama yudhlilillahu fama lahu min hadi, ikiwa mtu kashaandikiwa kupotea, sasa haya masala mengine, lakini tunazungumza ule mfumo wasoma nini. Usitarajie mende, yani usishangae mende kutoka chooni. Washangaa nini wakati ndiko anakoishi? Kwa hiyo ikiwa mifumo ni mibovu, ukiona ametoka khariji, kadiani, kadha, usishangae, ndio mahala pake pale. Kwa hiyo katika vitu muhimu vya vikutazama ni kuangalia manahiju ad-dirasiya, mifumo ile na silabasi za usomeshaji katika vyuo na madarisi mbalimbali za Kiislamu na sio za Kiislamu. La sivyo tutakuja kuuma vidole, tutakuja kulalamika katika mahali ambapo hapasaidii kitu. Namalizia nukta mbili hizi, sitazitolea maelezo zaidi. Rabian, katika mambo mabaya kabisa ni tamkinu almunharifina fi majali da'wa, ni kuwamakinisha watu waliopotoka katika viwanja vya da'wa, katika sehemu za da'wa, kuwapa nafasi, imma bil khitaba, imma kwa kutoa khutba, Kwa khitaba au tadrisi au nashri maalumatihim zaifa fi lmujtama au binashri maalumatihim zaifa fi lmujtama, imma kwa kusomesha kwa khitaba, kutoa mihadhara na khutba, au kwa kusomesha katika madarisi na misikiti na sehemu mbalimbali, au kwa kueneza maalumati yao yaliyopotofu yaliyokuwa batili katika mujtamaa, kuwapa tamkini watu wakaitwa maredioni wakawa wazungumza kwenye redio, kwenye vipindi, hakuna elimu hata chembe, ni upuzi mtupu. Wanaeneza fikra chafu, sijui mwangaza wa jamii, sio kadha, uongo na kutetea bid'a na kuipiga vita sunna. Basi haya yametokea katika nchi hii. Haya ni katika mambo yenye kudhuru katika mujtamaa. Sasa watakiwa watu watumie njia za kuweza kuyadhibiti haya, kama tutakavyotaja katika asbabu, katika turuku za mukafaha, namna ya kupambana na mambo haya, ima kwa ilaji au kwa wiqaya, wiqaya au ilaji, tutataja haya biidhnillah. Jambo la tano ni as-sukutu anil mubtilin ashabi al-afkari al-haddama wa adami ar-radd alayhim wa adamu ar-radd alayhim. Jambo la tano ambayo ni baya pia nishaligusia hapo awali ni kuwakalia kimya watu wa batili, watu wenye fikra zenye kuvunja na kutokuwarudi. Kuletea nasaha, kwani so wewe si unyamaze tu uache? Mimi naona kwamba wewe ungekaa kimya tu ukawacha. Mtu anakushauri hivyo, wewe usiseme. Idha sakattu ana wa sakatta anta, kaifa ya'rifu aljahilu as-sahih min as-saqim. Imam Ahmad sio watu walikuwa atakayanyamaze asiseme, asema mimi nikinyamaza alafu na wewe ukanyamaza, haya mjinga atajuaje kwamba hili ni sahihi na hili ni bovu? Atajuaje hii kwamba ni fikra ya sawa sawa na hii ni fikra iliyosalimika? Atajuaje mjinga huyu? Na sisi tumeamua kunyamaza kwa sababu tuogopa kuuliwa, kwa sababu tuogopa kutukanwa, kwa sababu tuogopa kuitwa vibaraka, kwa sababu tuogopa kadha wa kadha, tuogopa maslahi yetu yasije yakapotea. Tukinyamaza watu wasiseme, nani atakayejua jambo hili? Afadhali uitwe kwamba wewe ni mkorofi, uitwe kimbelembele, uitwe kadha, lakini usimame katika haki, ubainishe. Kubali kuuawa, kubali kuteswa, kubali kadha, lakini dini ya Allah tabaraka wa taala ibainike. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Ibakie sasa mtu atakufa akiwa amekufa, lakini bayina iko tayari, ubainifu upo, amepotea yeye mwenyewe tu. Ahuike atakahuika akiwa yuko katika bayina. Liyahya man hayya an bayina, liyahlika man halaka an bayina, wa yahya man hayya bayina. Nimesema sawa au nimekosea? Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na muda tumechelewa kidogo kuanza kwa sababu ya masala ya kaharaba, lakini leo tumesimamia hapo. Ilikuwa nataka tusimamie tuzimalize asbabu zote. Kwenye darasa itakayofuatia ilikuwa tuanze masala ya turuku almukafaha, namna njia za kupambana na mambo haya. Lakini bila shaka mpaka hapa tulipofika tushapata dhau fulani, mwangaza fulani kuhusiana na suala hili la fikru takfiri wa atharuhu salbi fi lummati alislamiyya. Nasalu Allah ta'ala bimannihi wa karamihi an yuthabbitana fi ddin wa yadfa anna kulla su'i wa makruh. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Iyyakum.